24. Kitabu cha Matendo ya Mitume 20:24. Matendo ya Mitume, tafadhali nisomee. Kumtegemea Mungu peke yake. Unawezaje kumtegemea Mungu peke yake? Nisomee mtu wa Mungu.
Nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 24.
Utasoma?
Neno la Mungu nasema,
Neno la Mungu linasema,
lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu
yeye hayahesabu maisha yake kuwa kitu
cha thamani kwangu,
cha thamani kwake,
kama kuumaliza mwendo wangu.
kama kumaliza mwendo wake. Unajua kuna watu wanathamini sana maisha yao. Yaani mtu akiona uchumi unaporomoka, imani yake inaondoka kwa muumba wake. Ile kumwamini Mungu kwamba anaweza kufanya inaondoka. Anapoona kuna mitikiso kwenye ndoa, anaona bila hiyo ndoa hawezi kuishi. Akiona kuna mtikiso kwenye familia, anaona bila hiyo familia hawezi kuishi. Akiona kwenye mtikiso kwenye maeneo fulani, yani yeye anaona, anaanza kung'ang'ana na kile kitu. Ulitakiwa uache kile kitu ung'ang'ane na Mungu. Sema amina, glory. Haleluya. Kuna watu mmekaa kung'ang'ana hata na afya. Yaani unang'ang'ana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna magonjwa mengine hayawezi kuondoka kwa sababu wewe hujataka yaondoke. Na kuna vitu vingine havitaondoka kwako mpaka ukubali viondoke. Vile unavyojiona ndivyo ulivyo. Wewe umeng'ang'ana na maisha, umeng'ang'ana na afya, umeng'ang'ana na hivyo vitoto, ng'ang'ana na Yesu. Hivyo unapong'ang'ana navyo utazidi kung'ang'ana, utabaki hapo hapo. Kwa sababu asiye naye ataondolewa hata kile alicho nacho, lakini aliye naye atazidishiwa. Paulo anasema mimi siangalii maisha haya, bali naangalia kukaza mwendo ili afikirie mwisho mwema. Wewe kanisa, tumaini lako umeliweka wapi? Unaweza kumtumaini Mungu, unaweza kumtegemea Mungu kama unamwamini. Sema amina, glory. Ukimwamini utajiachilia kwake. Mtoto anakuamini, ndio maana anajiachilia. Wakati mwingine hata vita vinakuwepo, mtoto anakuangalia wewe, yanakuja mabaya hajui, moto unawaka, anabaki anakuangalia wewe, kwa sababu anajua wewe ndio mkombozi, unaweza kumtoa. Na wewe leo acha kuangalia dunia, acha kuangalia wanadamu waliokuzunguka. Wakati mwingine unasema hivi nikiacha hii kazi, hivi nikiacha hii shughuli nitaishije? Yesu anajua utaishije, ikiwa ni yeye amekuruhusu uache hicho kitu. Sema amina, glory. Sema amina. Tupungiane mkono namna hii. Nataka nikwambie kanisa yote, nakwambia ili uinue imani yako kwa Yesu. Acha kuangalia vitu, acha kuangalia watu, acha kuangalia kile unachopitia, acha kuangalia changamoto unazopitia. Mwangalie Yesu. Hakuna mtu katikati ya mema anakusupport. Na mema yanapotaka kuja, shetani anamtumia mtu wako wa karibu akuvute nyuma, urudi nyuma. Hakunaga rafiki katika ushindi. Ushindi ni wa mtu mmoja. Oh, haleluya. Haleluya. Na ndio maana natafuta mtu mmoja ili asimamishe boma iliyobomoka. Unahitaji kumuona Yesu kuliko kuangalia maisha. Unahitaji kumuona Yesu kuliko kuangalia magonjwa yanayokusumbua. Na ndio maana kufunguliwa inakuwa ni shida. Umeng'ang'ana, imekuwa ni, umenielewa eh? Haleluya. Nisamee, punga mkono namna hii. Lakini nataka nikufundishe kumtegemea Mungu peke yake. Haleluya. Punga mkono namna hii. Mimi nilikuwa nikienda kwenye mikutano, nikienda kwenye semina, napokea neno la maarifa. Na mimi nilikuwa mwanafunzi na mtoto kama wewe. Umenielewa mtu wa Mungu? Naandika na Roho wa Mungu ananipa ufunuo. Nikifika nyumbani kwangu naomba. Nisipoelewa niko tayari kuingia kumuuliza Mungu hata usiku kucha. Haleluya. Na nikimaliza naifanyia familia yangu mazoezi. Sema amina, glory. Kwa neno lile la hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Najua Wakristo wa Dar es Salaam hampendi hizo habari, maana ninyi mmekaa kama vitoto vya ndege. Kusema utaomba masaa mawili mwenyewe, a a. Mami Susan, hebu amka uniombee. Wewe ulale. Mkristo gani una miaka sijui kadhaa kanisani, huwezi kuomba masaa matatu mwenyewe? Hivi Roho Mtakatifu anakujaga kwetu tu. Wewe hajagi kwako hata akakwambia sijui ukae uombe. Wewe Roho Mtakatifu anabagua tu kwamba ananitakaga mimi tu. Wewe ni lini Roho Mungu amekwambia leo nataka nikae niombe? Hata ukaomba dharura kazini, ukasikia leo nataka tu, au basi sifu tu au abudu tu. Ukasikia unakashangaa unafunguka mara ngapi? Uko juu juu.
Kwa sababu wewe hujakaa ndani ya shina, na kwa sababu hujakaa ndani ya shina huwezi kupokea vya mbinguni. Lakini watoto wa mbinguni wanapokea siri za mbinguni, wanapokea message za mbinguni, watendakazi wa mbinguni. Sema amina, glory. Watu waliofanya kazi kwenye ufalme wa giza wamekaa katikati ya tumbo la kuzimu. Umenielewa eh? Wanapokea message za kuzimu, wanapokea nguvu za kuzimu. Na ndio maana mnawaona kama wanawashinda, kwa sababu sisi wana wa nuru hatutaki kukaa kwenye nuru. Soma kitabu kingine, Methali 3:5 mpaka 6. Methali 3:5 mpaka 6. Unawezaje kumtegemea Mungu peke yake? Leo toka kwenye roho tegemezi. Toka kwenye tegemezi ya miungu. Toka kwenye tegemezi ya familia. Toka kwenye tegemezi ya watumishi wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Toka kwenye utegemezi wa wanadamu, rejea kumtumaini Mungu. Haleluya. Toka kwenye kutegemezi. Toka. Sasa wewe akishakwambia wewe ni nani, unaanza kukumbuka dhambi zako. Itakuwa amejua. Basi mapepo utaondoka tu ukitaka. Akikwambia wewe ni nani, mwambie mimi ni mwana wa Mungu na nimekaa ndani ya Yesu. Mimi nakuamuru, mimi hapa kwa jina kuu nililobeba, chomoka. Haleluya. Tunaelewana kanisa? Najua leo ukienda kwenye mkutano utakuwa na hasira na shetani kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Maana utamtumaini Mungu. Haleluya. Yaani tumekuwa vitoto vitu fulani vya vikui. Yaani umeota ndoto mbaya kwatu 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 kwa hivi. Na kanisa limejengwa kwenye kutegemea vitu, sio kumtegemea Mungu. Lakini leo naongea na mtu wa Mungu hapa ambaye atabeba ushuhuda na kusaidia wengine ya kwamba yuko Mungu mbinguni anayeyafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kuyafanya, ambaye amesema utaomba lolote litatendeka kwa neno na kwa tendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma kijana wangu.
Mithali 3 mstari wa 5 hadi wa 6.
Wa 5 hadi wa 6.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Tunaelewana kanisa? Hebu tuseme wote, tumtumaini Bwana kwa mioyo yetu yote. Naomba kila mtu aseme, aliye na imani aseme kama ninavyosema, tumtumaini Bwana kwa mioyo yetu yote. Sema, mimi binafsi nimechukia kutumaini dunia. Nimechukia kutumaini miungu. Nimechukia kuwategemea wanadamu. Leo na kutumaini wewe. Endelea kijana wangu.
Amina. Wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Bwana anasema tusizitegemee akili zetu wenyewe. Usizitegemee akili zako mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika mambo yote mtumaini Bwana. Moyo wako umtumaini Bwana. Iwe ni kazi, mtumaini Bwana. Iwe ni biashara, mtumaini Bwana. Ibada ndio kabisa, kaa na Bwana. Kila kitu usiseme hii ni ya kiroho, ni ya kimwili. Wewe maisha yako yote mtumaini Bwana. Haleluya. Afya, watoto, mambo yaendi, ni ofisini, ni kwenye biashara, ni kwenye maeneo yote, wewe rejesha tumaini lako kwa Bwana. Nataka nikwambie uko ushindi mkubwa mno. Mungu anapenda wanyenyekevu. Na ndio maana Mungu akasema hakuwaita wengi wenye elimu ya dunia hii. Sema amina, glory. Haleluya. Hello. Wana sayansi ambao wanaweza kuangalia, ngoja kwanza tuangalie utafiti unafanyaje. Ukiwakuta wameokoka ni neema ya Bwana, tena upigie Yesu makofi kwa ajili yao. Haleluya. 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 Lakini wale ambao wako kama wamechanganyikiwa ndio wanaokutana na Bwana. Sema amina, glory. Endelea mtu wa Mungu.
Mstari wa 6.
Mstari wa mwisho wa 6.
Katika njia zako zote mkiri yeye,
Katika njia zako zote mkiri yeye.
naye atayanyosha mapito yako.
Yeye atanyoosha mapito yake. Unaweza kabisa kanisa kumtumaini Bwana. Kuna mambo mengine hata huwezi kumweleza mwanadamu. Wale wenye mama zao kama sisi zamani. Unasemaje mwanangu? Ndio hivyo tena mimi na operation. Unatoka hapo. Dada, mbona unaongea kwa huzuni jamani? Ndio na hivyo tena mimi tena nitapata operation, uvimbe umeota. Ukitoka hapo kumbe ni wachawi wenyewe. Unapiga tena. Hello madam. Mimi tena ndio hivyo. Hivi kwa nini wakati umepata ile message kwanza ulitakiwa muangalie yule daktari umwambie mimi sina uvimbe. Mimi sina Uvimbe. Hata kama asikii Kiswahili, ongea hivyo hivyo. Akikwambia umechanganyikiwa, mwambie nikichanganyikiwa ndipo utakaponielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiona nimechanganyikiwa niko kibingubingu, sina uvimbe. Unaondoka unarudi kwa Bwana, unamwambia Bwana sina uvimbe. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie Yesu mtenda muujiza, Yesu aliyebeba miujiza yote ndio anaweza kukupa muujiza kamili. Haleluya. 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 Lakini nataka nikwambie, mtu anayemtumaini Mungu amelala kitandani, anaamka mkono usogee, anamwambia Baba, mimi ni wa kwako. Ulisema nikikutii magonjwa ya Misri hayatakaa ndani kwangu. Naomba unisaidie niinuke hapa. Kwa utukufu wako nainuka tena. Pigie Yesu Kristo makofi. Mithali 3:9-10. Mithali 3:9-10.
Nitasoma Mithali 3 mstari wa 9 hadi wa 10.
Atasoma. Sintoenda sana leo mtu wa Mungu, hata kama sintomaliza, lakini nataka nikupatie muda mzuri wa tafakari na kwa ajili ya mambo mengine.
Mstari wa 9. Mheshimu Bwana kwa mali yako, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Amina. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Naomba tusome kitabu cha Ibrania 10:38. 10:38. Naomba tusome hapo na nitamalizia na Danieli 3:15-18, alafu tutaendelea siku nyingine kwa ajili ya somo hili. Nawezaje kumtegemea Mungu peke yake? Mungu anataka turudi kumtegemea. Kweli kabisa, tukimtegemea Mungu wa mbinguni, maisha yetu hayatakuwa hivi. Umeelewa eh? Hayatakuwa hivi. Yaani kila eneo halitakuwa hivyo. Kwa sababu Mungu atajua umebakia wewe na yeye. Mungu hataki kusaidiwa kazi. Hataki kusaidiwa kazi na mtu. Soma mtoto wa Mungu.
Amina.
Waebrania 10:38.
Neno la Mungu linasema,
Sikia kanisa, neno la Mungu linasema,
lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kanisa la Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki ataishi kwa nini? Mwenye haki ataishi kwa nini? Mwenye haki lazima aishi kwa nini? Lazima uishi kwa imani. Na imani ni uhakika, lakini ni bayana ya mambo yasiyo lakini yenye uhakika. Elewa eh? Hapa ninapomwambia Mungu niponye, nina uhakika na ninayemuomba. Si unanielewa eh? Hata kama simuoni, na nina uhakika na kile ninachokiomba kama nitapokea. Endelea.
Amina. Neno la Mungu linasema, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Naye akisitasita roho yangu haina furaha na yeye. Naye akisitasita roho yangu haina furaha na yeye. Labda nataka niongee na kanisa. Unadhani ni mara ngapi tunamhuzunisha Roho Mtakatifu? Inafika mahali ni jambo au ni changamoto limekuja kwako, unajikuta ile imani imefanya nini? Kama inayumba. Haleluya. Unaanza kujiuliza itatokea nini? Hivi hili jambo litaendaje? Maswali yanakuwa kwako ni mengi, maana yake umesita. Mungu anasema mtu mwenye kusita sita, maana yake haonyeshi kwamba ameweka tumaini kwa Mungu, si ndio eh? Na amwamini huyu ambaye anamwamini. Kwa hiyo unapokwenda kwa kusita sita, huwezi kuiona baraka ya Mungu. Huwezi kuona maisha yako yawe ya ushindi. Huwezi kuona mafanikio. Hata kwenye ibada umekaa hapa, unaweza ukaondoka kabisa, ukakutana na watumishi wa Mungu ambao umetamkwa ni wakubwa. Hata tukakukatia tiketi ukaenda kwa Benny Hinn, ukatoka ukatafuta wahubiri wa wote wakina Billy Graham, ukatoka ukaenda popote, lakini kama moyo wako hauna imani na moyo wako na wasiwasi, huwezi kukutana na muujiza wako. Haleluya. Wanasayansi wanasema wasiwasi unaathiri mambo mengi sana. Hata mwanamke ambaye hajatulia, amejaa wasiwasi, hofu, ana stress, ni anaweza akachelewa kubeba mimba. Haleluya. Kuna vitu vingi vinaweza kumfanya mtu vikamwasi kupitia nini? Ile wasiwasi, ile kutokuwa na utulivu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo na kwa Mungu katika roho ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mtu anayesita sita, Mungu hawezi kuwa na furaha na yeye. Kwamba kama unakwenda kwake kwa kusita sita, anasema mwenye haki yangu akiisha akisita sita, mimi sina nini? Lakini mwenye haki yangu ataishi kwa nini? Kwa imani.
Halo? Hebu tupungiane hapo ulipokaa kwenye kiti chako. Kama wewe si wakala wa shetani, ni wakala wa Mungu. Sema kuanzia leo nakataa kutegemea wanadamu. Nakataa kuwa tegemezi juu ya miungu. Nataka nimtumaini Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunaweza kumtegemea muumbaji wetu iwapo tutamwamini. Haleluya. Iwe ile kitabu cha Danieli, nimalizie pale tuingie kwenye maombi kwenda kule. Danieli 3:15-18.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Danieli 3:15-18 atasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ili somo tutaendelea nalo tena siku nyingine, lakini somo linasema tunawezaje kumtegemea Mungu. Lakini tukajibiwa tunaweza kumtegemea Mungu iwapo tutamwamini muumbaji wetu. Haleluya. Endelea.
Mstari wa 15.
Mstari wa 15.
Basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi.
Hawa ni vijana watatu waliokuwepo katika nchi ya ugenini.
Na zeze na santuri.
Hiyo sauti ni sauti ya mfalme, anawaambia mkisikia sauti ya santuri, zeze na vinubi, na zomari,
Na zomari, na namna yoyote ya ngoma,
na namna yeyote ya sauti zinazolia,
kuanguka na kusujudia,
lazima muanguke na kusujudia Sanamu niliyoisimamisha.
sanamu niliyoisimamisha. Ni vyema, bali msiposujudia, mtatupwa saa hiyo hiyo,
Ni vyema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo
katika tanuru iwakayo moto.
Katika tanuri. Na unakuta mtu anakwambia, unajua pastor, ilibidi tu nifanye, si unajua nataka uponyaji. Kwa hiyo wewe, yani na wokovu wako wote na Yesu unayemtaja, ubatizo wa Roho na ubatizo wa maji uliopewa, lakini umeogopa ndoa kuliko kumwogopa Mungu. Sanamu yako ni huyo mwanaume, sanamu yako ni bosi wako, sanamu yako ni kazi, sanamu yako ni biashara yako, sanamu yako ni huyo mtu ambaye amekufanya ushindwe kutua na utulivu kwenye ibada au utulivu kwa Mungu. Sanamu yako ni uchumi wako. Sema amina glory. Lakini wale waliambiwa na mkuu wa nchi, tena yule kwa taarifa yako, kwa tafsiri ya dunia, ya historia ya dunia, alikuwa ni mkuu wa dunia kwa kipindi kile, kwa sababu Babeli ndio ilikuwa inatawala dunia. Sema amina glory. Ni mkuu anaongoza majimbo ya dunia. Sema amina glory. Lakini wasikia majibu anaenda kupewa hapa.
Amina. Naendelea. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono wangu?
Hizo sauti huwa zinakuja sana. Unasikia unaambiwa sasa usipofanya hivi utaishije? Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye akawaambia kabisa, ni nani ambaye anaweza kuwaokoa na mkono wangu? Na siku zote shetani ana tabia kujiaminisha. Siku zote uharibifu una tabia kukutengenezea mazingira ya kuona upande uliopo ni upande dhaifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nimekuambia shetani hata kabla hajakaa ndani ya mwili wako analetaga vitisho. Halo? Funga mkono namna hii. Haleluya. Kwa hiyo lazima umuelewe Mungu zaidi ili akufundishe kuzijua siri za yule muovu ili uweze kumshinda yule muovu. Kwa sababu kuna mazingira mengi. Akamwambia ni Mungu yupi anaweza kuondoa kwenye mkono wangu. Kuna wakati ukiangalia mambo hayaendi sawa, unadaiwa kodi, biashara haiendi vizuri, una majukumu, unawaza nitafunga biashara niende ibadani, nitawezaje kuclear hii mambo nilionayo, au nitawezaje kupita kwenye changamoto nilizonazo? Nikiangalia kila kitu kimefunga, mambo hayaendi kama yanavyoenda, pesa nilionayo mkononi ni mdogo, lakini kuna mambo mengi adui anakuletea. Ungefanya hata hii biashara au ukafanya hii dili ambayo sio sawa, utawezaje kutoka kwenye changamoto ulizonazo? Huyo ni amesimama kama Nebukadneza kwenye maisha yako. Sauti unayesikia ni sauti ya Nebukadneza. Sema amina glory. Amesimama anakuambia wewe umeshaombewa sana, huwezi kupona. Bwana Yesu apewe sifa. Ugonjwa ulionayo huwezi kupona, hivi unapopitia huwezi kuishi. Nataka nikwambie hiyo ni sauti ya Nebukadneza kwenye moyo wako.
Amen.
Lakini yuko Mungu wa mbinguni anataka umuone yeye, umsikie yeye, hata kama haonekani kwa macho ya nyama. Sema amina glory. Endelea Ibrahim.
Amen. Mstari wa 16.
Mstari wa 16.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego
Vijana watatu wale wakazungumza,
wakajibu wakamwambia mfalme. Wakajibu wakamwambia mfalme,
Wakajibu wakamwambia mfalme, ewe shetani, au ewe adui, ewe ugonjwa, au ewe changamoto au uchumi, ewe Nebukadneza.
Ee Nebukadneza, Hamna haja kukujibu katika neno hili.
Wakati mwingine mwambie, iambie mwili, wewe mwili ni mauti. Umenisikia eh? Wewe ulikuja kwa mavumbi, kwa mavumbi utafanya nini? Lakini mimi mtu wangu wa ndani utakwenda kuhukumiwa, si ndio eh? Wewe adui wa kwanza ni mwili wangu, na mwili huwezi kunifanya mimi nikamkosa Mungu wa mbinguni. Sema amina, glory. Haleluya. Haleluya. Na hapa tunaona anasema hatuna haja ya kukujibu katika neno hili. Haleluya. Punga mkono, sema saa zingine ukimya ni majibu. Haleluya. Wakati mwingine wewe Nebukadneza na kuchokonoa chokonoa, mwambie sina haja kukujibu katika neno hili. Au mwambie shetani sina haja kukujibu katika neno hili. Iambie umaskini, iambie ufukara, iambie chuma ulete, iambie magonjwa, iambie mauti, sina haja ya kuhangaika na wewe, nitakupiga kwa neno la Mungu, maana zaka yangu naipeleka madhabahuni kwa Mungu tena kamili. Sema amina, glory. Endelea.
Amina. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto.
Umeona watu waliomtegemea Mungu na kumtumaini Mungu? Au walimwamini Mungu na wakaweza kumtegemea nani? Walimwamini Mungu wakaweza kumtegemea nani? Mungu. Wakamfanya ni egemeo, ni ngao yao, ni tumaini lao la maisha yao. Wakamwambia tunajua Mungu wetu anaweza kutuokoa na huu moto. Imani ya kanisa leo iko wapi? Imani imeenda wapi? Ndio maana Yesu akasema kwenye kitabu kile cha Luka 17, nadhani mstari ule wa 9 hadi wa 10, je, nitakaporejea nitaikuta imani duniani? Atakuta watu wakimtumaini, watu wakimtegemea. Na ndio maana leo kanisa limegeuka kuwa biashara. Wameingia waongo, wasanii, maadui wa Yesu, wakalitumia jina la Yesu kufanya kanisa ni biashara, kwa sababu Wakristo wamekuwa ni soko huria. Hawataki kukaa na Mungu, wanataka Mungu abebwe na mtu fulani, yule mtu awaletee Mungu na wamuondoe Mungu, waondoe changamoto zao. Lakini Mungu anataka akae ndani ya moyo wako, aweke makao, aishi ndani mwako. Haleluya. Haleluya. Yuko wapi huyo Yesu Kristo wa Nazareti aliyehubiriwa na kanisa la mwanzo? Yuko wapi Yesu mtenda miujiza? Yuko wapi Bwana Yesu ambaye Biblia inasema kila alipopita alitenda mema? Yuko wapi Yesu ambaye aliweza kumtoa Petro kwenye gereza? Petro alikuwa uawe, malaika wakamtoa Petro. Yuko wapi? Kanisa lilimtumaini Mungu, kanisa likaomba, likalia mbele za Mungu. Mungu akatuma malaika wakamtoa Petro kwenye gereza. Yuko wapi Yesu ambaye aliweza kukata minyororo ya gereza kwa habari ya Paulo? Wafungwa wakatulizwa kwa habari ya Paulo, wakakaa mpaka manyapara wakaja, wakajua yuko Yesu Kristo aliye hai. Yesu huyo nataka nikwambie, yuko kwa wenye haki, yuko kwa watakatifu, yupo kwa wenye imani, lakini hakai mahali ambapo yeye haaminiwi. Maana Biblia inasema hata kama utamwamini yeye atabaki kuaminiwa. Yamkini wewe umwamini, lakini atabaki kuaminiwa, maana anaishi ana nguvu. Mungu anataka katika nyakati hizi, ni zaidi ya wiki tatu mbili, Bwana anataka umtegemee. Mungu anazungumza na moyo wa kanisa. Sijui kama kuna mtu amefunguka. Mungu anataka rejeshe ibada sahihi, watu wawe na maisha ya ushindi. Ukikaa mtaani maisha ya ushindi, ukiwa kazini maisha ya ushindi, kwenye kazi yako maisha ya ushindi. Watu wataokoka, sio kwa kuvutwa, kwa kuona. Haleluya! Maana atatambulika kwa matendo yake. Watasema nataka kujua unaabudu wapi. Vinavyotoka kwako vimejaa uhai, havina umaufu, havina umauti, wala havina hali ya kufa ndani mwako. Haleluya. Nyakati tulizotoka na tunazokwenda, hali inakwenda kuwa ni ngumu kuliko mwanzo tulioanza. Sema amina, glory. Kama leo kanisa la kwanza wangeweza kufunuliwa macho wakaliona kanisa la wakati huu, wangesikitika sana mbinguni. Wangesikitika huko walipokaa. Wangesikitika huko ambako roho zinapumzika. Wangesikitika maana tunamchezea Mungu. Neema ni nyingi, lakini michezo ni mingi ndani ya madhabahu ya Mungu. Hatuoni thamani ya wokovu wa Yesu. Hatuoni thamani ya hilo jina la Yesu. Tumelitumia jina kama wana wa Skewa. Ndani mwetu, ndani ya haki haipo kwetu. Ile hali ya kumwamini ni kama tunamjaribu jaribu Mungu. Mungu hajaribiwi na uovu. Hajaribiwi.
Wala mjaribu mtu kwa uovu. Mungu hajaribiwi. Huwezi kumjaribu Mungu wewe. Mwendee Mungu kwa uhakika. Acha kufanya majaribio mbele za Mungu. Acha kufanya. Unaweza ukamjaribu mwanadamu, usimjaribu Mungu. Usijaribu kumjaribu Mungu hata siku moja. Maana Mungu ambaye alitembea na kina Mesha, alitembea na kina Daniel, ndio Mungu ambaye mpaka sasa hivi anaishi. Sema amina glory. Soma mstari wa 18 malize.
Mstari wa 18. Ndio Mungu anasema, bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako.
Na wewe kwa nini unakubali kutumikia miungu? Miungu ni kitu chochote ambacho umekipa kipaumbele. Yamkini ni mawazo yako ambayo yanazuia usimuone Mungu. Yamekusonga na kukufanya uone kama jambo hili haliwezekani. Miungu ni kitu ambacho umekipa tumaini na tegemeo. Kwa nini umeweka hivi vitu hapa mbele? Yamkini miungu ni nafsi, niyo mwili wako ambao umekuwa ukipingana muda wote na roho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Halo. Anamwambia sisi hatutaweza kuabudu miungu. Na kuhakikishia mfalme sisi hatutaweza kuabudu miungu. Watu hao walimwamini Mungu na walimtegemea Mungu peke yake. Hawakuwa na miungu mingine. Biblia inasema msiwe na miungu mingine ila mimi. Amri za Mungu hatuziishi, sheria za Mungu hatuzitunzi, alafu tunataka Mungu atuhudumie. Tunataka Mungu atembee na sisi. Tena sisi tunamwamurisha Mungu aishi kwa staili ya maisha yetu. Sio sisi tumfuate yeye. Mungu aishi kwa kila staili ya mtu hapa anapotaka. Huyu akitaka hiki Mungu afuate. Sio Mungu anavyotaka, wewe unavyotaka ndio Mungu aishi. Haiwezi kutokea. Aliyemuumba amuongoze, yeye ni muumbaji, atakuongoza wewe. Sema amina glory. Haleluya. Yeye ni baba, atakuongoza wewe, sio wewe umuongoze baba. Baba atakuongoza wewe. Kama baba wako wa kimwili, kwa sababu umepata pesa unamtumiaga 5,000 yako unamburuza, na unaona unaweza kumburuza Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kama baba yako na mama yako. Mama, sitaki mchezo. Aya mwanangu. Mama, basi mwanangu. Yaani kuna mamama mengine na mababa mengine sijai kukutana nao huku duniani. Yaani anamnyenyekea mtoto wake kuliko anavyoweza kumnyenyekea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hata mtoto akimwambia mama, mimi yule mwanaume simtaki tena, nataka sasa hivi niolewe na yule bosi nimelipata kule kazini. Unavyoona tu mwanangu, mimi yote sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana akimwambia sitaki mama, yani mtoto anataka kukupanda kichwa, na ni vitoto vya sasa hivi vya vizazi sasa hivi. Yani anaweza akamchallenge mama yake, akamkemea, akamfanya hivi. Kwa hiyo mama inabidi arudi. Hauna sauti kwa mtoto. Mtoto wa kiume anafanya anavyotaka. Baba hana sauti wala mama hana sauti. Eti ukimsema hata kutumia hela, mvivu mkubwa wewe, si ukalime kijijini. Bwana Yesu apewe sifa. Ujana wako uliutumia vibaya, ndio maana utakuwa wewe ni mtu wa kurudi tu kuomba kuomba. Wewe ujana wako uliutumiaje? Alafu ukimsomesha mtoto si lazima akutunze jamani. Umewekeza, alafu kusomesha ni haki yako ya msingi. Japokuwa na watoto kuwatunza wazazi wetu ni sehemu ya mibaraka kwetu, si ndio watu wa Mungu? Biblia inasema mkubwa mbariki nani? Haleluya! Maana sheria ya Biblia mkubwa anambariki. Kwa hiyo kukutunza ni sehemu ya majukumu, lakini sio kama ni lazima. Lakini sisi tuliookoka lazima tuwaheshimu wazazi wetu na kuwatunza. Lakini na wewe baba na mama uliopo hapa, hata na wewe bibi mtarajiwa, usifike mahali mtu akamshusha Mungu wako au akakutaka kumwabudu sanamu yake kwa sababu yeye akufanyia kitu fulani. Hapana. Haleluya. Sema hapana. Hapana. Huyo mtoto kama anaweza akabadilika asiwe mtoto, atajua mwenyewe. Haleluya. Kama huyo mtoto anaweza akabadilika asiwe mtoto wako, atajua. Lakini usiabudu miungu mingine. Kama huyo mume anaweza akabadilika asiwe mume, usiabudu miungu mingine. Huyo mwanamke unayemwona ni mrembo kuliko wanawake wengine anayeweza kufanya ukaabudu miungu, usiabudu miungu mingine. Hiyo kazi, hiyo biashara, hao watu, hiyo jamii, usiabudu miungu mingine. Mtu wa kwanza kumuona kwenye maisha yako, jambo la kwanza kulitumaini na kulitegemea ni Mungu wa mbinguni. Sema amina glory. Ukisoma habari za vijana hao utawaona vile Mungu anawashindia. Wakamwambia hatuwezi kuabudu miungu mingine.
Kwenye lile moto, lakini alitokea mtu wa nne. Sema amina, glory. Wakamwona mtu wangapi? Mtu wa nne ambaye ni Yesu Kristo. Haijalishi itafika mahali maamuzi yatafanyika ni magumu juu yako. Yamkini kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya shughuli zako, watasema lazima huyu mtu afukuzwe kazi, lazima huyu mtu afanyiwe hiki. Watafika mahali watafanya maamuzi magumu, watasema huyu lazima tumfukuze, au lazima. Nataka nikwambie watamuona mtu wa nne. Yamkini umefika mahali madaktari wanasema huu ugonjwa utakuua, na wewe unasikia roho ya mauti, sema namuona mti wa uzima. Nakwambia watamuona mtu wa nne. Oh, haleluya, haleluya. Unajua madaktari kuna wakati wanafikaga wanasema tunajua yuko Mungu, maana huyu mgonjwa mpaka amepona, huyu mgonjwa ameinuka, sisi tulishamzungushia na tulishajua amekufa. Hapo ndipo naamini yuko Mungu wa mbinguni. Uzuri madaktari wanajua yuko Mungu mbinguni. Sema amina, glory. Haleluya, haleluya. Wangapi tuko tayari kumtegemea Mungu wetu peke yetu? Sema kuanzia leo naahidi mbele za mbingu, mbele za nchi, mbele zako Bwana, mbele za ukuu wako, cha kiti cha rehema na cha haki, nitakutegemea siku zangu zote za maisha yangu. Nakataa kuabudu miungu. Simama kwa miguu yako.